Oya, karibu katika channel yetu ya We Swahili TV. Ili mtu anaanza kupata taarifa zetu, usisahau kubonyeza alama ya subscribe. Of course, today ni siku nyingine tena, today is 6 Agosti Friday, na leo ni siku ya weekend. Itoa kama tunavyojua kabisa kwenye mitandao ya kijamii mambo mengi sana ambayo yame happen. Utakumbuka kuwa Harmonize TZ KJeshi kutokea Konde Gang Music bana. Sasa kupitia page yake ya Instagram aliweza kutangaza na kusema kuwa ataachia ngoma yake hii hapa ambayo ni video saa 1 kamili ha, piano video je, kwa sababu huu muziki umetokea kule South Africa na ingawa unafanana na singe singe ngoma ya Kimakonde ndio maana Konde Boy anapata zaidi. Ai bana, nyimbo zake tatu ambazo anajikosha nazo ni kama hii anajikosha Sandakalawe na MangDakiwe. MangDakiwe right now imeshatoka, imeachiwa video, imeachiwa sasa hivi imeshapita dakika 17, lakini uko kwenye mtandao wa YouTube ina viewers 19K. Hii ni video ya aina yake, video kali ambayo ukitazama mwenyewe utaweza kugundua ni idea nzuri sana ambayo this time around Harmonize TZ ameamua kuja nayo. Of course ngoma kali sana, hata walikuwa wanacheza na dance nini, yani ni kama story fulani hivi ambayo inaanza kama kwenye party fulani hivi, unajua, lakini kuna kuwepo na watu waalikwa, wageni wanakuja pale wanakunywa nini, wanalewa yani nikilewa Mangdaki aise, hii ni ngoma kali sana. Hii ni remix ambayo kwa upande wake Harmonize TZ Jeshi itafanya mahali fulani hivi, sababu ya hii beat ambayo imetumika hapa ni beat kali sana. Tunajua sana pia ni muziki penda kutoka kule South Africa na unafanya vizuri sana na umeshaenda kasi hadi kufika Tanzania na nchi zingine za nje. Amapiano this time around imeonekana kuwa ndo muziki ambao umeteka soko la muziki this time. Hii ni remix ya DJ Obza na Harmonize na LEON LEE, MangDakiwe remix. Video imeachiwa na Diamond alitangaza, alisema kuwa saa 1 kamili watu attention naweza kumeet there, na mimi nimekuwa kwanza kuangalia bana, kwa sababu iliyofika saa 1 kamili nikawa right on time, nikaangalia nikaanza kuona kitu gani ambacho amekuja nacho huyu jamaa Harmonize TZ Jeshi kutokea huko Makondeni bwana. Sasa kiukweli yani hii video ni nzuri sana. Hata director aliyo direct ni nzuri sana na idea iliyotumika content, ukiangalia hata location ambayo imechukuliwa ni location fulani hivi ambayo inaridhisha na nyimbo wenyewe jinsi ilivyo, sababu unaona watu wanavyocheza nini. Amapiano unajua ni mziki ambao ukipigwa ya lazima utikise hata bega, ukijifanya yani lazima utikishe hata kichwa kidogo, kwa sababu ni mziki ambao una vibe sana line yake, au sio? Noma sana. Sasa this time around tunakuwa Jeshi akaachia hii video bana, video ya MangDakiwe, na tusubiri tuone hii video itafika wapi. Mimi nitakwambia imefika wapi hii video, sababu ni video kali, mimi naiona mbali sana na napenda pia jinsi walivyokuwa wana dance nini, tunajua zile style zao bana noma sana. Jeshi waga akoseagi, ametisha sana na hii video ya MangDakiwe ni kali sana. Ukitazama utaweza kuona bana, utafurahi, utaenjoy your weekend. Leo ni crazy Friday, siku ya weekend utaweza kuenjoy pamoja na mpenzi wako klabu lazima DJ aweze kubang na hii ngoma kwa sababu unajua noma sana. Sasa ili kupata taarifa zetu kila siku muda na wakati kama huu, usisahau kusubscribe na kucomment hapo chini. Ukifanya hivyo utakuwepo Umetisha sana, utakuwa umetisha tena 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 sana. Sasa mimi kusudi letu hapa ni kuhakikisha wewe mpenzi msikilizaji unajua ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Right now Harmonize TZ Jeshi ameachia video rasmi ya MANGDAKIWE ambayo ni remix ambayo ameshirikishwa na DJ Obza na humu ndani upo LEON LEE bwana, mtu mbali kabisa. Tunajua kabisa mapiano ni muziki ambao ni maarufu sana huko South Africa na umekuwa ni pendwa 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 sana, na hata ukiangalia wasanii wengi Diamond Platnumz, Alikiba, naamini Diamond Platnumz naye pia amekuwa anapiga mapiano. Wasanii wengi sana Amber Lulu wengi wengi hapa Tanzania wamekuwa wakicheza amapiano. Diamond Harmonize TZ anajivunia na amapiano zake tatu ambayo ni Anajikosha, Sadakalawe pamoja na hii hapa MANGDAKIWE ambayo bwana tuliambiwa saa 1 itakuwepo tayari, lakini tunaona kuwa bwana mambo yamekuwa kama yalivyotakiwa kuwa. Video tuliambiwa itatoka saa 1 na imetoka saa 1 kweli. Si tunaona jinsi gani ambavyo muziki wetu hapa Bongo unavyozidi kushika kasi na kufanya watu wa attention pamoja na wasanii wao na nikiangalia hapa hivi naona kabisa hii video ilikuwepo inafanya vizuri mpaka sasa hivi, kwa sababu ni tuseme sasa hivi ni dakika 19 tu zimeshaondoka na imejikusanyia viewers 21,000. Sasa unaona watu walioangalia ni wengi sana kuliko dakika ambazo zinatembea. Jinsi gani ambavyo video ilivyopokelewa na watu vizuri sana. Yeah, of course mimi niko hapa kukuambia ni kitu gani ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kwa mtazamo wako unaweza kutuma ujumbe hapo mfupi kwa kutuma maoni yako na kuniambia ngoma umeonaje, ni kali au vipi, au inatakiwa au irudiwe au kuna sehemu ambapo imekosea. Unajua kila mtu anakuwa na mtazamo wako, labda mimi nimeona kivingine na wewe unaweza kuona kitofauti. Sasa tumia ujumbe wako hapo au fanya kusubscribe ili upate taarifa nyinginezo ambazo zinakuja. Naitwa Lil Brown Official. Next time, stay safe.